Mtazamaji wa Global TV, kuna ishu fulani hapa nataka nikung'ate sikio na hisi labda kwa upande wako unaweza ukawa haujawahi kulifahamu hili. Ujue katika maisha mtu unaweza kuwa unafanya kitu, lakini kile ambacho unakifanya sio sehemu sahihi ambayo unapaswa kuwa. Ile ni njia tu ya kukupeleka maeneo fulani fulani hivi ya kukufanya uishi vizuri, yani ufurahie maisha na vitu kama hivyo. Ujue wasifu wa mtu unasema na kumuuza, unatoa maelezo yote juu ya mtu alivyo, tabia na matendo yake. Lakini pia wasifu unazungumza juu ya mapito ya mtu tangu kuzaliwa, elimu, kazi na ujuzi. Lakini vyote hivi hubebwa na juhudi na uchapakazi wa mtu. Katika makala haya tunaangazia viongozi mbalimbali ambao chimbuko lao ni utangazaji wa runinga au redio, ambapo waliwahi kuwa watangazaji maarufu, lakini kutokana na wasifu wao na uchapaji kazi wao walionekana na rais, kisha wakajikuta wakiula serikalini katika vyeo mbalimbali. Ukimwacha aliyewahi kuwa mtangazaji wa iliyokuwa Redio Tanzania Dar es Salaam RTD, ambayo sasa ni shirika la utangazaji Tanzania TBC, marehemu Sara Dumba, ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Njombe mkoani Njombe kabla ya kutangulia mbele za haki. Lakini pia Paul Sozigwa aliwahi kuwa mtangazaji wa TRD, lakini baadaye akawa mwandishi wa rais enzi za utawala wa Mwalimu Julius Nyerere. Sasa naye katangulia mbele za haki. Yupo pia Mustafa Nyang'anyi ambaye aliwahi kuwa mtangazaji wa shirika la utangazaji la Tanganyika, kisha akawa waziri na balozi enzi ya Nyerere. Wapo watangazaji wengi walio hai ambao baadhi yao wameula na ni hao wafuatao. Moja kwa moja naanza na Juma Nkamia. Kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Chemba mkoani Dodoma kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini kabla ya hapo Nkamia aliwahi kuwa mbunge wa Kondoa Kusini mkoani Dodoma, ambapo rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimuona na kumteua kuwa naibu waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo. Lakini kilichomfanya apenye kwenye siasa kirahisi ni kwamba aliwahi kuwa mtangazaji wa RTD ambayo alijiunga nayo mwaka 1995 kabla ya kupita BBC na Sauti ya Amerika, yaani VOA. Mwingine ni Shaban Kisu. Rais Kikwete katika utawala wake aliwahi kumteua Kisu kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma kabla ya kuachwa na rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli. Kabla ya hapo Kisu alikuwa bonge moja la mtangazaji pale Radio TBC Taifa na television ya TBC1, akihusika vizuri kwenye kusoma taarifa ya habari na vipindi vya mahojiano, lakini pia alikuwa mshereheshaji mzuri, yani MC, katika sherehe mbalimbali za kitaifa. Tusicheze mbali kabisa, hapa kuna Betty Mkwassa. Elizabeth Charles Mkwasa au Betty aliwahi kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi mkoani Dodoma, Mvomero Morogoro na Korogwe Tanga, lakini katika serikali ya awamu ya 4 chini ya Rais Kikwete. Kabla ya hapo Betty alionekana kutokana na utangazaji wake wa habari na vipindi mbalimbali kupitia television ya ITV pamoja na Radio 1. Na sasa ni Ahmed Kipozi. Katika serikali ya awamu ya 4, JK alimteua Kipozi kuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani kabla ya kuachwa katika uteuzi wa JPM. Lakini kabla ya kuwa mkuu wa wilaya, Kipozi alipata jina na CV kubwa kufuatia utangazaji wake wa habari na vipindi vingine uliokuwa na mvuto wa aina yake. Kipozi alikuwa mtangazaji maarufu enzi za RTD, kisha television ya ITV na redio ya idhaa ya Kiswahili Japani, na akawa mwanzilishi wa redio Uhuru. Katika listi hii kabisa siwezi kumwacha Halima Kihemba. Halima Kihemba aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kibaha mkoani Pwani baada ya kuteuliwa na JK, ambapo naye kama ilivyokuwa kwa Kipozi na Kisu aliachwa kwenye uteuzi wa JPM. Kabla ya kuwa mkuu wa wilaya, Halima Kihemba aliwika katika utangazaji wake wenye mvuto akiwa RTD. Mwingine hapa ni Novatus Makunga. Makunga aliwahi kuteuliwa na JK kuwa mkuu wa wilaya ya Hai kisha Moshi mkoani Kilimanjaro kabla ya kuachwa kwenye uteuzi wa JPM. Na kabla ya hapo, mbali na kushika nyadhifa mbalimbali ndani ya CCM mkoani Arusha, Makunga alikuwa mtangazaji na mwakilishi wa televisheni ya ITV na Radio 1 kwa kanda ya kaskazini, ambapo alikuwa akiripoti matukio kwenye taarifa ya habari. Katika listi hii yote ambayo nimeshaanza na watu mbalimbali ambao wamepata nyadhifa serikalini, nawezaje sasa kumwacha Godwin Gondwe? Godwin Gondwe almaarufu kama WG ni mkuu wa wilaya ya Handeni jijini Tanga baada ya kuteuliwa na JPM ambaye ameonyesha uchapakazi wa hali ya juu. Kabla ya kuteuliwa kwenye nafasi hiyo, Gondwe aliwahi kuwa mtangazaji mahiri wa televisheni ya ITV na Radio 1, lakini kabla ya hapo alipitia pia Radio Free Africa. Gondwe ambaye pia alikuwa MC wa shughuli mbalimbali na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Tumaini kampasi ya Dar es Salaam, alibebwa mno na ile sauti yake ambayo pia aliitumia kwenye matangazo kama lile alilotumia kwenye kampuni fulani hivi ya mtandao wa simu hapa nchini. Hebu hapa tumsikilize Godwin Gondwe wakati alipokuwa akitangaza katika vipindi mbalimbali kupitia ITV pamoja na Radio 1 Stereo.
Watu wawili wanaodaiwa kuwa ni ndugu wamefariki dunia wakati wakisaidia kusukuma gari lililokuwa limegonga nguzo ya umeme katika eneo la Kimara kwa Kapinga jijini Dar es Salaam na kusababisha transfoma iliyopo pembezoni mwa barabara kulipuka na hatimaye waya wa umeme kukatika ghafla.
Hapa mimi naona sina neno, mtazamaji wetu mshuhudie sasa katika hatua nyingine akiwa ni mkuu wa wilaya ya Handeni jijini Tanga, ni jinsi gani anavyosimamia uhusika wake sasa kama mkuu wa wilaya.
Na wazee wote na kina mama hapa tunahangaika, alafu anatokea mtu anakuwa kikwazo kwa mtoto wetu sisi wenyewe kwenda shule. Jamani, tunamwachia huyo mtu kweli? Nataka hiyo hasira tuiweke kichwani na tusichukulie sheria mkononi. Tufanye haraka sana ili ushahidi usipotee, kwa sababu mara nyingi tunachelewa, ushahidi unapotea. Kwa Matuku oye! Mmekaa kimya, jua limeingia hilo kidogo hilo.
Pia hapa kwenye listi yangu ninaye Hudson Kamoga. Katika uteuzi wa wakurugenzi wa halmashauri, Hudson Stanley Kamoga aliteuliwa na Rais JPM kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu mkoani Manyara. Lakini kabla ya hapo, Kamoga alikuwa mtangazaji wa television ya Clouds kupitia kipindi chake cha uchambuzi wa habari na masuala mbalimbali kwenye jamii cha 360, na hapo ndipo JPM alipomuona, ambapo kuna siku alimpigia simu wakati kipindi kikiwa hewani na kumpongeza jinsi alivyokuwa akiendesha kipindi hicho. Na mtu wa mwisho kabisa ambaye anatufungia listi hii kwa siku ya leo ni Frank Bahati. Kama ilivyokuwa kwa Kamoga, Frank Bahati naye aliteuliwa na JPM kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. Kabla ya hapo alikuwa mtangazaji mkali wa television ya TBC1, ambapo kupitia habari na vipindi vya mahojiano rais alimuona na kumpa shavu hilo. Mtazamaji, kwa leo hiyo ndio listi ya watangazaji ambao wameula serikalini na kupata nyadhifa mbalimbali. Lakini mimi nikushauri tu kitu kimoja, katika kile unachofanya usiamini kusimama hapo hapo ulipo. Jua hiyo tu ni njia ya kukupeleka sehemu nyingine zaidi na kuwa juu pale ambapo watu walikuwa watarajii kama unaweza kufika. Felista Masai ndo nimekuletea makala haya ya siku ya leo, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Global TV Online. Katika mitandao yetu ya kijamii utatupata kupitia Facebook na Instagram ni Global Publishers, lakini Twitter utatupata kupitia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.